Hata seneta alipoingia bado ile dhana kwamba kinara ODM Raila Odinga ndio kana kwamba alimsababishia madhila anayoyapitia naibu rais William Ruto. Haswa unaposikiza kauli hizi zikijitokeza, wewe kama mfuasi wake, yeye anayewania kupitia tiketi ya ODM, je, inakufanya unahisi vipi? Kweli unadhani kwamba kuna mambo ambayo labda Raila Odinga kama mwaniaji anastahili kujifunza katika hayo yote?
Asante sana Subeda. Nikisikia mambo kama haya ambapo kinara wa ODM Raila Odinga anahusishwa kwa mambo ya Jubilee Party, mimi ninaweza kusema ninadhani hayo ni mambo yenye hayafai hata kuongeleshwa, kwa sababu mambo ya party mambo ya chama kingine, chama cha Jubilee ambayo ni chama ambacho kilikuwa chama cha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa rais, hatuna uhusiano wowote na mambo ya chama cha Jubilee.
Kwa hivyo unaamini kwamba
Kwa hivyo kuhusisha Mheshimiwa Raila Odinga kwa mambo za chama cha Jubilee, hiyo ni mambo ya upusi, kwa sababu yeye ni kinara wa ODM, hajawahi kukua kwa mambo ya party ya Jubilee. Kwa hivyo hapo mimi siwezi kutoa comment yangu hapo, kwa sababu hiyo hayatuhusu hata kidogo.
Kwa hivyo unaamini kwamba uhasama wa kisiasa baina ya rais na naibu wake ulianza hata kabla ya handshake au kuletwa na handshake?
Uhasama kati ya naibu wa rais na bosi wake President Uhuru Kenyatta, mahali ambapo yalianzia, sisi kwa chama chetu cha ODM hatujui, na